Asia mke wangu, ila ni upendo Asia ndio unanifanya na kwa hivyo. Mapenzi, nakupenda mke wangu, naomba nisamehe mama, chini ya miguu yako mke wangu.
Yaani nikwambie kitu kimoja, hii ndoa huu ndo mwisho wake. Sikupendi jamani,
Asia,
hivi unanielewa?
nakupenda sana mke wangu.
Subiri nikwambie ukweli, yaani toka safari yetu ya ndoa ilipoanza sikuwahi kukupenda hata siku hii, yaani hata hivi ya kukupenda.
Mimi ni binadamu lakini Asia,
Haijalishi mimi pia binadamu, lakini ndio hivyo, siwezi kuendelea. Niliolewa na wewe ili kujenga heshima ya shangazi. Kinyume na hapo sihitaji tena, naomba talaka yangu.
mbona umefika mbali sana mama.
Ndio hivyo, sitaki tena, nataka talaka yangu.
Asia, wallahi nipo tayari kufanya.
Hata iweje, nishakwambia sitaki, nataka talaka yangu. Sawa?
Asia, mbona umefika mbali?
Habari ndio hiyo, sio mbali, ndio hivyo nakuambia kwamba sitaki, nataka talaka yangu, naomba uniache.
Asia.
Mpishe.
Ndio hivyo mwenzangu. Yaani wewe acha tu wifi. Karudi juzi. Kaka sasa hivi karudi vizuri wifi. Yaani hapo mipango ya ndoa wewe njoo tu yajenge. Yaani kwanza na mimi nilivyokumisi. Kwa hiyo utakuja kesho? Ah, poa basi. Basi tutaongea ukifika hiyo kesho tutaongea vizuri wifi yangu. Haya baadaye hapo.
Odi. Odi.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi bibi.
Safi.
Rudi.
Nimerudi.
Hata kuja kuniona.
Nikuone kama nani? Sina muda wa kumtembelea kila mtu hapa mtaani. Nimerudi hapana.
Hata simu kunipigia.
Ya nini?
Fadi, tumeweza kuoana.
Kwanza umenipotezea muda. Umevunja ahadi. Cha tatu, wewe ni mke wa mtu. Umefuata nini kwangu hapa?
Sisi nilazimishwa na shangazi.
Nilazimishwa. Asiendelea kulazimishwa. Wewe mtu mzima unapangiwa mambo yako. Watu wakipita hapa nimesimama na wewe mke wa mtu, nionekane vipi mimi? Mzinifu, nafuata wake za watu au ndo nini? Jamii nitambue vipi? Cha kufanya ni kwamba sina muda wa kukaa na wewe. Siwezi kupoteza tena muda mimi. Usinichoshe, tusichoshane. Umeshanipotezea sana muda. Asha! Asha! Asia.
Nini?
Asia. Asia.
Nini kaka?
Asia. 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 Hebu amka bwana.
Wifi. Nini?
Asia.
Nini kwani?
Asia.
Kumetokea nini?
Hebu amka basi. Asia. Asia.
Nini? Kumetokea nini kwani?
Asia. Asia. Uko sawa? Pole.
Asante.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Karibu Asia.
Asante shangazi.
Vipi na mabegi haya?
Nimeachika.
Kwa sababu gani? Lile lile au?
Nimeachika ishapewa talaka nimerudi nyumbani.
Kwani si nilimwambia sitakuja kuongea kwa sababu gani sasa akupe talaka? Subiri kwanza nimpigie. Lakini nimwambia tutayazungumza.
Shangazi usimpigie.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu talaka nimeidai mimi mwenyewe.
Asia mwanangu, Asia.
Sikulazimishwa na mtu.
Huoni kama ni aibu?
Aibu ya nini?
Hmm?
Nimedai talaka mwenyewe kwa sababu mwanaume simpendi. Simpendi hata kidogo.
Sio nikubali kuolewa wewe Asia wewe.
Niliolewa ili nikufurahishe wewe. Kimoja. Kwanza ile janaume silipendi hata kidogo. Mwanaume mweupe kazi ya uzuri mimi wa kazi gani?
Leo limekuwa janaume. Limekuwa janaume leo eh.
Simtaki. Lakini mimi na mwanaume wangu ambaye nampenda na sasa hivi kasharudi, soon tunaoana.
Unampenda eh? Na wewe una uhakika kama anakupenda?
Ndio ananipenda.
Haya, utajua mwenyewe.
Mbona ametoka nje sasa hivi kanitafuta?
Nikakutafuta mama haya. Usinishirikishe kitu chochote mimi shangazi yako. Kwa hiyo ndio umemfanyia vile ukaweka mavidonge ndani ili umfanyie hivyo ili akupe talaka, si ndio Asia?
Ndio maana sikutaka kuzaa naye ili nije nizae na mwanamume ambaye nampenda.
Unayempenda eh?
Ndio.
Wewe unajuaje kama anakupenda?
Ananipenda ndio, mbona kauli kanitafuta?
Haya.
Eti shangazi nikuulize swali. Kwani hapa nilipoolewa nimekaa mwaka mzima kwa mume hujalizika?
Niulize. Nilisikia nini? Kwa hiyo si mimi niliolewa nilikaa kwa mjomba wako mwaka mmoja.
Ndio nisharudi sasa. Ndio nimesharudi. Kama hayo masuala ya kuona mnakaa miaka 60, miaka 100 mambo kizamani babu we. Siku hizi watu wana ndoa za mkataba, unaolewa leo kesho unaachika.
Mambo ya kizamani. Haya. Tukae tule matembele na ugali.
Ndio kilichobaki sasa.
Kaondoka. Kaka yupo. Kakaangu mimi ndio mama.
Ndugu yangu nao umenisubiri muda mrefu.
Ni kweli nimekaa kwa salama.
Habari za siku bwana.
Nimekaa hapa kwa ajili yako.
Sawa kabisa. Ndugu yangu umeleta?
Ndio kilichonileta hapa.
Ah, sawa kabisa.
Mzigo.
Haya, asante. Naweza kuangalia eh?
Fungua hapo.
Kweli, kubali.
Uone.
Nimekuona. Unaweza kuangalia.
Hapana. Bila shaka nakwambia.
Basi asante. Ndugu yangu, habari za siku nyingi?
Habari ni nzuri.
Ndio.
Habari za hapa mkuu?
Au kusafi kabisa.
Sasa mkuu, nimefika kupa taarifa bwana.
Ndio. Sawa. Taarifa gani?
Mzigo wa pesa uliotupatia tupeleke benki.
Zile za siku ile?
Ndio. Yule bwana aliyotupatia baadhi ya pesa ni feki. Kwa maana ya kwamba ametupiga yule mtu. Sasa nikasema nije nikueleze mkuu na tujue tunamfanya nini huyu bwana.
Yule bwana ametuchezea akili. Yule bwana kumbe hafai. Mimi nilimpa mzigo uliyekamilika. Katuchezea akili. Na kama ametuchezea akili, sasa mimi nipe maamuzi yako, tumfanyeje?
Mkuu, watu kama hawa kwenye biashara hawafai kuishi na sisi.
Kweli ni kuondoa tu roho yake duniani. Umenielewa? Ni kutoa tu roho yake duniani.
Hiyo ni sahihi. Hiyo ni sahihi kabisa.
Uko tayari? Kama yeye alivyofanya na kukabidhi hiki chombo, kama yeye alivyofanya, kamalize roho yake, kamtoe roho duniani, kisha tutakuwa hatuna tatizo lingine tena. Kamata hii kati, usimuonee huruma.
Nimekuelewa mkuu.
Umenielewa?
Nitaifanya hiyo kazi kadri niwezavyo.
Sawa,
Nitaifanya bila kuchelewa mkuu.
kafanye, kafanye.
Naondoka mkuu.
Asante, nategemea utafanya hiyo kazi vizuri.
Usitie shaka mkuu.
Sawa.